Atanifanyia kitu mbaya.
Na mbona?
Ukweli ama urongo?
Alikuwa amenitisha pesa, aende akanunua, kuna nguo alikuwa anataka, ni mfanyikazi wangu.
Nguo, si ndio? Wewe ndio umemwajiri?
Sasa akaniambia nataka pesa.
Ah, wewe ndio umeajiri. Wewe ndio umemwajiri.
Mm.
Msichana ni wa nani?
Ni wetu.
Nilikuletea bibi kwa nyumba.
Hapana.
Ulimpea pesa ngapi?
Nikampea 1,000.
1,000. Nywele yangu inakaa aje?
Aende akanunue nguo. Mm?
Nywele yangu inakaa aje?
Uh-huh.
Inakaa aje?
Ijaka vizuri, imeka mbaya Mama Tiff.
Kwa hivyo tuseme nimeleta co-wife kwa nyumba.
Mm. Mm. Uh-huh.
So nikitoka unarudi kwa nyumba.
Uh-huh.
Ukweli ama urongo?
Hiyo wakati kazi, kuna vile kazi huko nilifika hapo kwa kazi ukaharibika. Nikaona hakuna mali nitaenda. Nikarudi kwa kazi, eh?
Ushainipigia simu? Ushainipigia simu?
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. Welcome once again my beautiful beautiful fans. Thank you so much for the subscription. Ninaona bado tunaendelea na ile pace ya kufika 20K subscribers. Acha tuendelee na hiyo pace and I know by the end of the month tutakuwa tumefika hapo. So kama kawaida, I'm here to appreciate you for everything, for your prayers, for your love, for your support, mentally, physically and everything. And according to what is happening out here, people have been reaching out, wananiuliza unaendeleaje, tuna hope uko fiti, uko safe, kwa street vitu ziko aje, vitu ziko calm na vitu ziko okay. Kama kawaida tunakujanga kwa streets. And what do we do kwa streets? Tuna clean. Niko na guest wetu hapa. As you can see, she's a beautiful, beautiful young lady. Tunataka kujua sababu yenye ako hapa na ni nini inaendelea. So we are going to give her a chance atueleze jina lake, anafanyaga nini na sababu yenye tuko na yeye hapa, si ndio? Sasa unaitwa nani?
Poa, naitwa Ima.
Emma. Emma, we talked, si ndio? Ukaniambia kuna vitu zinaendelea but mi sasa sijui ni nini.
Eh.
But before that I want us to you say hi to our fans pale, uwasalimie, uambie unaitwa nani na ni nini inaendelea, si ndio? Yeah.
Saseni, mi naitwa Ima. Hapa tuko kwa boss wangu mwenye alikuwa ameniajiri na nilikuwa nikipitia shida kwa hiyo nyumba.
Okay, Emma, hapa ni wapi tuko?
Kwa boss kwenye nilikuwa nafanya kazi.
Kazi ya nini?
Kazi ya nyumba.
Hebu tuelezee basi.
Mi nilikuwa vile nilikuwa nikifanya kazi, kuna hiyo Baba Tiff alikuwa akinitekea advantage. Anataka tulale na yeye, then ikaenda hivyo nikajipata nishaingia venye alikuwa anataka nisha.
Ushaingia box yake. Aha.
Then nikajipata niko na mimba.
Uko una ball. Aha.
Sasa vile nilijipata niko na ball, akaanza kuniruka. Lakini alikuwa ameniambia atanirentia ma place nitaishi.
Alikuwa amesema sasa utaacha kufanya kazi ya kurentia place. Aha.
But tukaendelea kidogo, then akaanza kuniruka.
Kukurukaje sasa sio?
Akaanza kubadilisha maneno kwa nyumba, sijui nimefanya vitu different, sijui nimeimba nini.
So saa hii hufanyi kazi huko?
Sifanyi kazi huko, boss wangu alinitoa, Mama Tiff alinitoa. Sasa niko huko nje nateseka, sasa nimekuja ku get justice.
Justice ya we kufutwa kazi ama justice ya
Ya saa mimba, niambie Mama Tiff.
anajua Mama Tiff anajua uko na ball.
Mama Tiff hajui.
Hujai mwambia?
Hapana.
Anajua ulikuwa unalala na bwanake?
Hakuwa anajua.
Hajai notice?
Hapana.
So saa hii unataka tuende kwa Mama Tiff, unaenda kumuexplain umekuwa ukilala na bwana yake ama unaenda kumwambia uko na ball na unataka kuwa responsible?
Mi nataka tu niende nimwambie ukweli, then ajue venye atanisaidia.
Okay guys, without wasting time, I think we should go. Utatuonesha ni wapi, si ndio? Haya basi, twende. Umefanya kazi huko for how long?
3 years.
For 3 years.
Yeah.
Mmekuwa mkiishiaje kama sasa kama mfanyikazi na mtu mwenye amekuandika?
Mama Tiff yeye alikuwa mzuri kwangu. Kitu ilileta shida saa ni Baba Tiff venye alikuja kuniharibia maisha yangu.
Na wewe sasa mbona ulikubali?
Saa mimi nilienda hivyo akaniforce nikajipata ile nimeingia box.
Ama ni Okay. Wako na watoto?
Ako na mtoto.
Kuulize, ball iko how many months?
For 2 months.
2 months.
Eh.
We. Na sasa juu tunaenda wako ama hujui kama wayuko?
Sai wako hawezi kuwa wametoka.
Kwa nini?
Leo
Hawezi kuwa na reason.
wanakuanga.
Leo endagi job.
Leo watokangi.
Okay.
Eh.
I hope we're going to find that justice yenye unasema.
Naweza furahia sana. Juu nateseka. Kutoka nipate hiyo ball, nipitia shida mingi sana.
Na si ungejaribu na mamako na wazazi. Sasa hiyo unaishi wapi?
Saa mi naishi tu life ile ya ni kama tu niko si yuko, yani stress.
Na si ungeambia nani huo madam before utoke?
Hiyo time angenisikiza, alikuwa amekasirika cause bwanake alianza kufanya vitu mingi hapo, akachukua pesa za huyo mama Tiff. Then
Ni wapi? Ni huko. So tubishe. Sawa. Acha tuone kama tutakubalishwa kuingia. Kama kuna watu huku, kwani kuna watu?
Sasa mama Tiff, mi nimerudi, kuna vitu nilikuwa nataka kukuelezea.
Sasa mami,
Poa sana, wewe ni nani?
naitwa Wambo.
Umekuja kufanya nini kwangu?
Ni mi ndi rafiki ya huyu msichana.
Emma.
Yeah.
Umekuja kufanya nini, Emma?
Nimekuja kukuelezea vile kulienda, si venye ulikuwa unafikiria. Eh.
Sioni.
Tafadhali, please, madam.
Okay, madam, wewe ndo ulikuwa boss wa huyu mdem.
Alikuwa msichana wangu wa kazi.
What happened?
Aliniibia. And she know well venye ulifanya.
Okay. Please, nisikize tu kidogo tu. Nisikize please.
Si unajua venye ulifanya?
Si kuimba, please.
Ulifanya nini?
Please Mama Tiff. Si kuimba.
Nilikulipa.
Eh, ulinilipa.
Nilikutoa asubuhi na mapema.
Eh.
Nikakulipia fare mpaka kwenu. Nikakupa kila kitu chote. Nini umekujia kwangu?
Please Mama Tiff,
Nini umekujia kwangu usiniguze?
Anataka, okay, kuna kitu anataka kumuongelele na yeye na it's a little bit, acha tuseme ni serious.
nisikize please.
So how about tukiingia hata kama ni for 3 minutes, tafadhali umsikize.
Ah, zi, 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 zi.
Please nielewe tu.
Venye alifanya kwangu hawezi ingia mama, na si kwa ubaya.
Dakika tu mbili unielewe tu.
Okay, hata asemi umrudishe kazi kama kuna information ako nayo.
Yeah, nilimulipa, nikamlipia fare na nikamuescort mpaka stage.
Sa ni ukweli but sijaletwa na hiyo.
Ukweli ama urongo?
Kuna kitu nataka kuelezea. Please. Dakika tu mbili.
Only to me, actually we are not going to take a lot of your time.
Toa viatu kwangu, ingia na viatu.
Yes, jamani.
Asante.
We, sisi usimind, we are recording this because
And why recording?
I hope hauta mind.
Naweza mind sababu ni kwangu.
Okay, kama venye amekwambia, it's a serious thing. And according to what she is going to tell you, it's something that we need to air it kwa social media. So if you don't mind.
Sawa, toeni viatu.
Okay. Hata sisi hatuna ubaya and we're not going to take a lot of your time. All we just need is for her.
But shida, mbona si angekuja peke yake kama alikuwa na issue na mimi?
Amekuwa, okay, she told me according to what she said, umekuwa ukicontact mama nani anakosa kuchukua simu, right?
Si bora tulimalizana, bora nichukue simu zake na niko na msichana mwingine wa kazi, nitampeleka wapi huyo mwingine?
Acha basi tuingie.
Juu kuna kitu nataka kuelezea.
Usingeniambia huo wakati kabla utoke kwangu.
Sasa ndo nimejileta.
Sasa hiyo umekuwa malaika.
Sasa hiyo ulikuwa na hasira so
Kwa hivyo leo sina.
tafadhali please nakuomba.
Hata tushatoa viatu, acha sisi tuingie tu tafadhali, hatuna ubaya. Your husband ako?
Keti kwa kiti yenye umezoea.
Jamani, but your husband ako?
Na wakazi gani?
Nani, unaweza muelezea Ima?
Nimekuja cause vile kulienda uliniambia nimechukua do pesa yako.
Zilikuwa zimeenda wapi?
Si mimi nilichukua.
Ulizipata wapi?
Yes, ulizipata kwa bag yangu, lakini si mimi nilikuwa nimechukua.
Ni nani?
Si ukae tu kidogo nikuelezee.
Haya, sitakaa, nitasimama.
Saa hiyo pesa si mimi nilikuwa nachukua, ni baba Ima. Ni Baba Tiv.
Baba Tiff.
Baba Tiv kuna siku hapo nyuma alikuwa akinilazimisha tulale na yeye. Saa mi nikakataa but akaniforce nikajipata nimeshaingia kwa box yake. So kwa saa hii saa chenye kimenileta saa ile pesa ulikuwa nasema ni Baba Tiv alikuwa ameweka kwa bag yangu ndo nitoke kwa hii nyumba.
Nikuulize swali. Tumekaa na wewe miaka ngapi?
Miaka 3.
Hebu Ima, nani simama hapa tafadhali. Hata si lazima uketi tu.
Tumekaa miaka ngapi na wewe?
3.
Ushainiambia?
Hapana.
Umekuwa kama mtoto wangu, sio? My first born. But how comes? Lakini hiyo ni kama unamwekelea.
Ako wapi sahi?
Hapana, siwezi kudanganya Mama Tiv. Siwezi kudanganya.
Hiyo unamwekelea.
Aki please, sikuwekelee.
Si tulikuwa tunatoka naye hapa asubuhi, tunarudi jioni.
Siwekelee.
Then mlikuwa mnapatana wapi?
Saa mkienda job, yeye alikuwa akirudi kwa nyumba.
Hapa tu kwa nyumba yangu. Hapa tu.
Ako wapi sahi if tunaweza kuuliza juu hii kesi huyu mdem, how old are you?
Mi niko 23.
23. She's pregnant.
Saa
She's pregnant na ball ni ya bwana yako. And according to what unasikia akisema, hii ni kitu imekuwa ikiendelea for those 3 years, imekuwa ikihappen.
Kwa hivyo tuseme nimekuwa na co-wife at the same case na mlipa.
Now where is your husband? Because hii hatuwezi kuwa tunaongelelea mimi na wewe.
But if kiasi kidogo kuna wageni
Sawa.
Usiogope, sawa? Bwanako amekuwa akipigiwa simu achukui.
Habari zenyu?
Poa.
Emma.
Huyu ndo Baba Tiff. Habari?
ako na mdomo.
Habari?
Mzuri.
Unajua huyu msichana?
Huyu ni mfanyikazi wangu, alikuwa mfanyikazi wangu.
Alikuwa mfanyikazi wako? Okay, what happened? She's no longer mfanyikazi hapa.
Alikuwa mfanyikazi wangu akakaa akaniambia nataka kwenda kwao. Nikampea muda akaniambia anaenda nyumbani.
Wewe mka.
Akakosana na kulikuwa na mvurugu vurugu kidogo akaenda.
Aha.
Mke wangu akaleta mfanyikazi mwingine.
So, ulijua sababu yenye alifutwa kazi?
Sikujua sababu yenye ilimfanya afutwe kazi.
Uliulizia?
Sikuulizia.
Okay. Uhusiano yako na huu msichana imekuwaje?
Msichana. Kuna wakati tulikuwa na yeye urafiki urafiki hivi kidogo, lakini mimi hakuna chochote ninajua kwake.
Hakuna. Mama Tiff, wewe umekuwa kwa hii nyumba na hao wawili. Relationship yao imekuwaje kama Baba Tiff na huyu msichana hapa?
Okay, Emma tumekuwa tukiishi na yeye kama msichana mzuri, sijai msuspect any, but kuna time nilipoteza do around 10,000. Then sijui nilikuwa nafanya nini kwa room yake. Ile nikienda nilikuwa namwambia aende, aniambia niache afanye kazi kwa alikuwa na kaa poa na watoto wetu. So huyu akaanza kuniambia, Baba Tifa akaanza kuniambia mara nguo zake ni chafu, mara huyu msichana akiingia kwa nyumba eti anapata kitusi watoi, mara eti akiingia kwa nyumba anapata saa hiyo ndo anaosha vyombo, anaosha nyumba. Nikauliza na mimi nikiingia kwa nyumba saa 2 napatanga kila kitu mpaka chakula iko kwa meza. Shida iko wapi na Tiff, na Emma? Na Emma na Tiff wamekuwa ni kama sisters. Akaniambia hapana, tumfute huyu msichana kazi. Nikamuuliza, and how comes tukimfuta saa hii tunaelekea deck na kazi inakuanga mob. Nitatoa wapi msichana by then? Siwezi pata msichana.
Yep.
Nikamuuliza do zangu zile. Juu nilikuwa na suspect yeye ndo alichukua.
Ndio amechukua, yeah.
Juu bedroom ni ya watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Emma, ulikuwa unaingia kwangu? Hakuwa anaingia kwangu.
Hakuwa anaoshaga kwako.
Hakuwa anaosha kwangu. Mimi nilikuwa naosha jioni ama naambia Tifa akitoka shule anipanguzie then wafunge.
Wafunge.
Na nikapoteza 10,000. Nikauliza Baba T, wewe ndio ulichukua pesa? Akasema si yeye. Meanwhile, tukiwa tu kwa nyumba na unapata Emma amekaa hapo, mimi nimekaa hapa, Baba T ako pale. But unaona hawa wawili ni simu.
Kwa simu simu tu.
Kila mtu ako kwa simu, kila mtu ako kwa simu. Nikiuliza wasema wifi tumelipia. So unaona huwezi suspect kama hiyo.
Yeah.
Ikakuwa time nilienda job na nikarudi. Nikapata viatu za Baba T hapa. Nikamuuliza akaniambia nimeenda job, nikasikia nikuje kurelax kwa sababu hakuna job.
Yeah.
Sasa kumuuliza na si ungechukua tu simu ni text, babe, nimerudi kwa nyumba.
Uniambie uko kwa nyumba.
Then nikapata huyu akiwa na night dress. Nikamuuliza mchana na ni ngumu sana umpate nayo.
Mchana, mchana.
Kumuuliza akaniambia nilikuwa nafua, nikaona nivae hii night dress, nichukue towel nje nikuje kuoga. Hiyo ina make sense?
Inaweza.
Haiwezi.
Inaweza.
Night dress na bwana kwa nyumba na mimi si yuko.
Okay. So you've been suspecting there's something going on.
Like 6 months hapo ndo nikuje kumwachisha kazi.
You've been suspecting.
Yes. But the moment nilipata pesa kwa mfuko wake, kwa briefcase yake, ndo nilisema enough is enough.
Ulimconfront? Ukamwambia ende.
Nikamwambia aende.
Ukauliza bwana yako akasema si yeye.
Akasema huyu ndo mwizi.
Akasema when hivyo the exact words zenye bibi yako anasema ndizo ulisema.
Ni hivyo hivyo.
Ulijuaje yeye ndo mwizi?
Because niliona tuko tu watatu kwa nyumba na hakuna mtu mwingine. Mama Emma hakuwa wakati hiyo.
So ukaona tu the only person anaweza chukua ni Tiff.
Steve peke yake.
Ni nani? Ni Emma.
Emma peke yake.
Okay. Mama Tiff, uliconfront bwana yako kumuuliza ni nini inaendelea katikati yao wawili?
Yes. Nilimuuliza akaniambia ni kasichana kadogo hizi.
Hawezi kunini.
But ukiangalia hata kupita una venye anapita karibu na yeye.
Aha.
Hai unashindwa ni house girl ama ni co-wife niko naye kwa nyumba.
Ebu Emma, tuambie what has been happening. Uambie Mama Tiff everything venye ilianza na hadi ikafikia wapi ukapata ball. Sawa?
Baba T, ulikuwa ukinipea hadi pesa nilale na wewe.
Mimi Emma hakuna siku nishakupatia pesa.
Na uongee ukweli. Umesikia?
Emma.
Umesikia?
Baba T, ongea tu kweli. Ulikuwa unanipea pesa nakataa, najaribu kukataa. Saa siku ya mwisho ndo ulianza hadi kunitishia.
Ni siku moja ni ile wakati
Alikutishia akakwambia aje?
Alikutishia na kwambia nini?
Nikikataa kulala na yeye atanifanyia kitu mbaya.
Na mbona
Ukweli ama urongo?
alikuwa amenitisha pesa aende akanunua, kuna nguo alikuwa anataka, ni mfanyikazi wangu.
Nguo, si ndio? Wewe ndio umemwajiri?
Sasa akaniambia nataka pesa.
Ah, wewe ndio umeajiri. Wewe ndio umemwajiri. Msichana ni wa nani?
Ni wetu.
Nilikuletea bibi kwa nyumba.
Hapana.
Ulimpea pesa ngapi?
Nikampea 1,000.
1,000. Nywele yangu inakaa aje?
Aenda akanunua nguo.
Nywele yangu inakaa aje? Inakaa aje?
Ijakaa vizuri, imeka mbaya Mama Tiff.
Kwa hivyo tuseme nimeleta co-wife kwa nyumba. So nikitoka unarudi kwa nyumba. Ukweli ama urongo?
Hiyo wakati kazi, kuna vile kazi huko nilifika hapo kwa kazi ukaharibika. Nikaona hakuna mahali nitaenda. Nikarudi kwa kazi, eh?
Ushainipigia simu? Ushainipigia simu kaniambia kazi imekuwa mbaya?
Bado siku hiyo kwa sikupiga simu.
Wewe unanipigia simu unaniambiaje? Babe uko karibu kutoka twende.
Nako babe na ehe.
Nakwambia ningoje stage. Mara ngapi nimelipa fare?
Mara nyingi umelipa ehe.
Aya, niambie uhusiano yako na huyu msichana.
na
Sasa ehe.
Saa hii.
usitudanganye kwa sababu msichana anasema ukweli.
Saa hii. Na uniambie ni siku gani na saa na mpaka mahali mlikuwa.
Na Tiff nimekwambia nani Ima, nimekwambia uongee, sawa?
Sasa Mama T.
Usiogope umzai, sawa? Hebu ongea.
Sasa saa vile tuliendelea hivyo akaanza kunitishia, nikajipata nimeshalala na yeye.
Umelala naye mara ngapi ama ni kutoka for those 3 years?
Saa vile ilianza, ilienda tu ikiendelea hivyo.
Mara, hebu nihesabie mara ngapi?
Siwezi hesabu.
Huwezi hesabu. Kwa nyumba ya nani? Kwa kitanda ya nani?
Yako.
Yangu. Yaani wewe mwenyewe wewe ni msichana wa kazi, na hata kama nimefunga, unapita tu miguu yako unaingia kwa bedroom yangu, then mna have fun there. Ukweli ama urongo?
Kweli.
Ushainiambia nini kimekuleta hapa?
Saa si tulia nikuambie, tulia nikuambie.
Na uongee.
Mama T, usimguze, achana
Simama hapa.
Mama T.
naye.
We, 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 we.
Nimekusikia, nimekusikiza.
Aya, simama hapo.
Sasa vile ilikuwa ikiendelea saa
Aya, Emma, malizia story. Tulikuwa unaniambia nini? Miaka 3 kwangu, ukikula hapa, ukilala hapa, nikikuvisha kama TV, is it? Na ilifika mahali, ilifika wapi? Hebu niambie ilifika wapi mkaanzana na huyu? Kwanza wewe hata si bwana mzee, mlifika wapi mkaanzana?
saa vile alikuwa akinipea pesa nakataa. Sasa alianza kunitishia.
Ulikuwa unampea pesa?
Mimi hakuna siku nishaipea Emma pesa.
Mara ngapi?
Sijampea pesa mimi hata mara moja, sijaimpatia.
Umenipea Baba T, Baba T
Huyu
Mimi sijaimpatia pesa.
umenipea.
msichana anaweza sema kitu yenye ajui.
Umenipea. Ulikuwa ukinipea pesa nakataa.
Nikupea lini pesa? Lini?
Ulikuwa ukinipea nakataa, sasa ukaanza kunitishia.
Mama Emma, mimi naweza pea msichana pesa kweli?
Mama Tiff, Emma ni your girlfriend.
Ah ah, sijaimpea pesa.
Ulikuwa ukinipea nikikataa.
Emma ni your girlfriend. Kwa hivyo hiyo miaka yote tumekaa like 10 years.
Sijaimpea pesa.
Kwa hivyo uliona unifananishe na msichana wa kazi ama ni Ah, hapana nini?
Hapana, hapana. Hiyo msichana wa kazi mimi hakuna siku za uhusiano na yeye.
Hebu ongea. Hey.
Baba T.
Okay, hiyo venye bibi yako anasema, huyu msichana anasema ulikuwa unarudi kutoka kazi, ni ukweli ulikuwa unarudi mchana?
Kuna wakati kazi ikiharibika narudi mchana, nakuja na natulia na alafu ndo naenda tena.
Hebu kuja, huyu
Hapana,
Aha, aha.
msichana ukiangalia huyu msichana
unadanganya Baba T.
Mhm.
sijui anaweza kuwa anasema vitu za uongo akitaka afaidike na nini.
Mhm.
Bibi yako amekuwa kisuspect. So hata ukishinda ukitudanganya ukisema amesema ulikuwa unalala na yeye.
Ni mara ngapi nimekuuliza mambo na Emma? Ni mara ngapi nimekuuliza?
Mara kadhaa umeshinda kuniuliza.
Kuna time nilipata stokini yake kwa kichwa kwa bedroom yangu. Ukaniambia labda Tifa alipeleka.
Mhm.
Ukweli ama urongo?
Ni kweli.
Ilikuwa imetoka wapi hiyo siku? Ilikuwa imetoka wapi hiyo siku?
Hiyo wakati pengine alikuwa ameenda kuchukua vile wanasanya manguo kutoka bedroom na wakati anachukua manguo zetu kwenda kuziosha, pengine alisahau yake hapo hivyo.
Maguongana wako na bedroom yao, kwangu hawaingiangi. Ah. Na kuatianga ah.
Hapana, unaniachianga nguo nje.
Ema unajua
Ah. Wewe hebu ongea ukweli.
Nguo ukiniachia usiku.
Hebu ongea ukweli.
Hiyo wakati.
Mi kwa bedroom yenu siku anaingia, nilikuwa naingia saa ukikuja.
Hebu ongea ukweli. Hebu ongeeni ukweli kwenye mlianzia. Na ni
Hiyo.
Mama Tifu ananiachianga nguo kwa basket.
saa hii si kesho.
Nini ilikuwa hapo ndani ilitoka wapi? Kwa bedroom yangu.
Hebu tuambie. Tuambie kwenye ulitoa.
Mm.
Tuambie kwenye ulitoa.
Si ni wewe
Hiyo nguo.
Mama Tifu alikuwa
unaulizwa, sasa unamwambia ati
Tuambie kwenye ulitoa.
akiniachia kwa bucket.
anasema kitu yenye anajua.
Kwa bucket. Mm.
Nguo. Saa hiyo nilikuwa nikiingia kwa bedroom ukirudi kutoka job.
Nikuulize. Ametoka kutoka job, si ndio?
Mhm.
Akiingia kwa mlango anakwambianga aje?
Anakuja amenibebea tu chocolate.
Chocolate, baby chocolate, darling. Hebu niambie mara ya mwisho kuniletea chocolate kwa nyumba ilikuwa lini?
Mama Emma, hiyo ni uongo.
Hapana, nimekwambia Emma ni msichana wako, ni your nini, your girlfriend.
Mama T. Hiyo ni uongo.
Niite Mama Tifa, uniite Jackie.
Mama T anakudanganya.
Yes. We.
Anakudanganya.
We.
Mi
We.
Anakudanganya.
sidanganyi, Baba Tifu ongea tu ukweli.
Mm.
Ongea ukweli.
Mm.
We.
Saa venye ngoja nikuelezee.
Unaharibia mtoto wenyewe maisha. Unajua ako na mimba yako? Unajua hivyo?
Ati akona?
Mm.
Akona?
Si ndio huyu hapa, si umwambie?
Eti uko na nini?
Mm.
Niko na mimba.
Uko na?
Unajua unadhani
Kuna mimi.
Hebu uko na?
Acha
Uko na?
una
Unamtetea, si ndio?
acha na Emma,
Unamtetea. Unamtetea, si ndio? Unamtetea. Unamtetea, mimba ni yako. Niachilie, niachilie.
acha naye. Wacha basi nikwambie kweli, nitakwambia kweli Mama Emma.
Hebu niachilie.
Mama T, nitakwambia kweli sasa.
Niachilie.
Wacha nikwambie
Niachilie.
Mama Tifu.
kweli.
Hebu tu niache.
Nitakwambia Emma, ngoja ngoja ngoja.
Niache, niache, niache. Hebu niachilie.
Acha nitakwambia basi kweli sasa.
Mama Tifu
Hebu niache.
Usimpige, usimpige.
na si waseme ukweli basi.
Hebu niache.
Basi wacha
Ongea basi.
Si useme ukweli.
sema kweli, wacha sema.
Ongea.
Haya.
Ongea.
Emma. Ngoja wacha sema kweli. Pole pole, wacha sema kweli.
Emma ndo huyu, mwambie, hebu niambie mimba mlipata aje?
Huyu msichana hakuna siku sijai kuja. Mimi nakuja kwa kazi na kama nimetoka na si kazi.
Kwa hivyo mimba ni ya malaika.
Kuna
Unajua kona mimba ya miezi 2 na wewe ndo ulimflame
Na
sasa.
afukuzwe kazi.
exact alitoka hapa kwetu January.
Mm.
Juu nilimwachisha kazi Dek.
Mhm.
Akaniambia uta ifike Jan aende kwao, sababu kwao ni far.
Mhm. Mm.
Nikamwambia yes, sababu wewe ni mtoto na umekuwa ukikaa, ako na uhusiano na watoto wetu vizuri. Nikamwambia by Jan date 1 ni kuenda anaenda. Nikaona date 1 juu ni sherehe, wacha aende date 3. Nilikuwa escort. Kuna kitu uliniambia?
Hapana.
Alafu
Amekuwa akipigia
Juu kuna
Mm.
bwana yako simu na achukui.
alafu vile
Pengine ujauzito alitoka pengine huko nje.
ningekuelezea ulikuwa umekasirika juu pesa zako zilikuwa zimepotea.
Na si wewe ndio ulikuwa mwizi?
Hapana, vile nilipata hiyo ball, Baba Tifu aliweka kwa bag yangu ndo unifukuze.
Alieka aje?
Na sababu ya kuweka ni gani?
Na sababu ya kuweka ilikuwa nini?
Ndo unitoe kwa job.
Juu mimi venye huyo alikuwa anakuja ananiambia nikiingia jioni, juu majority nilikuwa naingia like 15 minutes nyuma yake, mbele yake. Akiingia aniambia, ai, hii nguo nilienda nayo, aki naambiwa, mbona leo umevaa hivi shagi? Mbona leo nguo ni chafu? Juu hata saa hii ukamuuliza anakwambia nguo ni chafu. Mara ameanza kuwekelea huyu msichana mwingine.
Saa alikuwa akifanya kila kitu opposite na mimi ndo unitoe job, unifute.
Pesa zilitoka wapi kwa bagi yako?
Ni alieka ndo vile juu nikipata mimba aliniambia eti atanilentia place niishi.
Ulijuaje yeye ndiye alieka? Hey.
Hiyo ni uongo Emma. Mimi hakuna siku nimekwambia hivyo.
Kweli Baba T.
Mimi hakuna siku nimekwambia hivyo.
Saa vile tuliendelea akaanza
Na
Na uongee ukiwa straight, umesikia? Nitakuchukua hapo kama kuku wewe.
mm.
Usinichape.
Sikudanganyi.
Usinichape.
Hebu niambie mlianza katoto kadogo wewe, kasichana karembo.
Hebu unajua the person mwenye anafaa kutu answer this is you. Mi sijui mbona unanyamaza.
Lakini simtetei.
Ni
Tuambie tu kweli.